Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunakuwa tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa hizi na nyinginezo nyingi kibao, ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Ibana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Yanga. Hapa nazungumzia wale mabingwa wa kihistoria mara 27, Return of Champion umeweza kushuhudia safari yao kwenye mbio za ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Sasa hivi mambo yamekuwa ni bulbul kwa kila mchezo ambao wamekuwa wakiweza kukutana nao, wamekuwa wakiweza kuondoka na alama tatu. Wao wanakuambia kwamba hawajalishi ni pointi ngapi ama ni hawajalishi kwamba ni magoli mangapi, japokuwa wenyewe wanaangalia kwamba ni idadi ya pointi ambazo wamekuwa wakiendelea kuweza kumwacha mtani wake. Anazungumzia Simba Sport Club ambaye sasa hivi yeye anawafukuzia kwa jumla ya tofauti ya alama 8. Sasa unafahamu Yanga hapa anakuwa na gap ya michezo ambayo atakuwa akienda kuicheza kwa sababu wekundu wa Msimbazi watakuwa akiweza kushiriki mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo kutakuwepo kama vile kuna mapumziko. Kwa hiyo Yanga kuna mechi ambao wanakwenda kuicheza hapa, nazungumzia siku ya Jumamosi. Hii itakuwa ni mechi ya kirafiki ama mechi ya hisani. Unaambiwa kwamba Jumamosi hii watakuwa na mechi maalum ya kirafiki na hisani ya kusaidia taasisi ya Ali Kimara Rare Disease Foundation dhidi ya timu ya taifa ya Somalia kwenye uwanja wa Azam Complex Chamazi saa 1 usiku. Unaona bana, ehe. Sasa unaambiwa kwamba kocha Nabi hajaichukulia mechi hii poa. Kwa hiyo ameweza kutangaza ama kikosi chake ambacho kitakachoanza kwenye mchezo huo maalum kabisa, japokuwa ni mechi ya kirafiki, lakini ameweza kuichukulia kwa ukubwa. Kwa hiyo ameweza kutangaza kikosi chake mapema kabisa, wafahamu kikosi cha maangamizi kitakuwa ni kipi. Na mimi nikaamua nikusogezea hapa kumdau wa soka wa Winner Media taarifa hii. Kwa kwanza kabisa golini anasimama Abutwalib Mshery. Unafahamu kwamba baada ya kuweza kurejea Djigui Diarra, screen protector kwenye ubora wake, Msheri amekuwa akiendelea kukaa benchi, lakini mwalimu kwenye mchezo huu ameweza kumwanzisha kama golikipa namba 1. Huku unazungumzia beki namba 2 amesimama Paul Box. Unafahamu ubora wake, amekuwa na nyakati nzuri kweli kweli sasa hivi na kikosi cha Yanga kwenye namba yake namba 2. Mara ya kwanza watu hawakuweza kuamini kwenye ubora wake, lakini sasa hivi kwa kiwango anachokionyesha Nabi mwenyewe ameendelea kukikubali. Huku beki namba 3 ameweza kurejea hapa, nazungumzia Shomari Kibwana. Unafahamu Shomari Kibwana baada ya kuweza kupata majeraha kwenye michezo ya ligi kuu Tanzania bara na kwenda kupelekwa Tunisia kwa ajili ya matibabu, sasa hivi ameweza kurejea na huu ndio unakuwa mchezo wake wa kwanza kabisa toka alipoweza kupata majeraha haya. Kwa hiyo anarejea kama beki namba 3. Huku beki namba 4 unafahamu bora wake Dickson Job. Job naye unafahamu shughuli yake, amekuwa na nyakati naye bora kabisa na klabu ya Yanga, hususan kwenye safu ya ulinzi amekuwa yuko makini kabisa. Huku beki namba 5 kiongozi hapa nazungumzia Kapteni Bakari Nondo Mwamnyeto, anaendelea kushika nafasi hiyo kuweza kukiongoza safu hiyo ya ushambuliaji akiwa anasimama kama beki mkuu ama kapteni kwenye mchezo huu na michezo mingine. Unafahamu kwamba amekuwa na ubora huo. Huku namba 6 amesimama Zawadi Mauya, unafahamu ubora wake, mwalimu kaamua kuweza kumpumzisha ama kumpa mapumziko kidogo, na pia na majeraha ambayo anamsumbua hapa nazungumzia Khalid Aucho. Kwa hiyo nafasi hii imeshikiliwa na Zawadi Mauya. Huku namba 7 anashikilia hapa nazungumzia huyu ni Chico Ushindi, baada ya kuweza kurejea baada ya kuweza kupata majeraha yake na kukosa michezo kadhaa ya ligi kuu Tanzania bara. Chico Ushindi ameweza kuanza katika mchezo huu wa kirafiki. Huku nazungumzia namba 8 anasimama Sure Boy, unazungumzia Abubakar Salum, unafahamu ubora wake, naye amekuwa na nyakati nzuri kweli kweli. Sasa hivi umeweza kushuhudia moja kati ya nafasi ambazo amekuwa akiweza kutengeneza kuna michezo hii ambayo amekuwa akiendelea kuweza kuanza kwa sababu ya majeraha ya wachezaji wengine ambao amekuwa akiendelea kuyapata, na imekuwa ni fursa kwa Sure Boy kuonesha kile ambacho alichotoka nacho kule Azam. Huku namba 9 anasimama Makambo, unafahamu ubora wake, naye ni moja kati ya wafungaji bora kabisa, ijapokuwa nafasi imekuwa ni ndogo kuweza kupata mbele ya Fiston Mayele, lakini kwenye mchezo huu Makambo ameanza chini ya kocha mkuu Nasreddine Nabi. Huku namba 10 anasimama Faisal Mtoto, unafahamu ubora wake, naye amekuwa na nyakati nzuri baada ya kuweza kupona majeraha yake, moto unaendelea. Huku namba 11 ameweza kurejea Yacouba Songne, unafahamu ubora wake, moja kati ya watu muhimu kabisa ambao walikuweza kutamba msimu uliopita, ameweza kurejea. Kwa hii ndio kikosi cha Yanga kinachoanza dhidi ya timu hii ya Somalia kwenye uwanja wa Azam Complex, mechi hii ya kirafiki. Weka maoni yako kwenye upande wa comment kuhusiana na taarifa hii.